Asifiwe. Nina moyo wa shukrani sana mbele za Mungu, kwa maana ni mkuu, kwa maana matendo yake ni ya ajabu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nimejisikia leo nimshukuru Mungu kuona ametulinda kwenda katika safari ya Injili kwa kusherekea miaka 100 ya Injili katika Ubembe. Tumeenda, tumerudi, tumeona mkono wa Bwana. Vitisho vilikuwa vingi, matatizo yalikuwa mengi, majaribu mbalimbali, changamoto za ajabu sana, lakini Mwokozi wetu ametulinda, ametupatia ushindi, ametusaidia, tumeenda tumerudi, na ninajua wale ambao bado hawajafika nyumbani kwao nao watafika salama. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu katika wimbo wa wokovu namba ya 115. Basi tuimbe katika jina la Yesu Kristo. Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika waliimba, wachunga wakasikia, tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali. Pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia ukiendeye kisima kinachotoka Golgotha, utaupata uzima katika pendo la Mungu. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, latufikisha mbingu. Pendo la Mungu ni kubwa, tutafurahi sana, huko hakuna jaribu wala ugonjwa na kufa. Tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Haleluya! Pendo la Mungu ni la ajabu. Tumeuona upendo wake. Mungu anatupenda, Mungu anakupenda. Tumzingatie kwa moyo wote, maana Mungu wetu ni pendo na Mungu wetu ni mkuu. Ni sauti ya mwinjilisti mjakazi wa Bwana Mireille Mitamba Nyamangyoku Akyombo. Mbarikiwe sana. Amen.